Baada ya afua ya Uviko 19 pamoja na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan za kutangaza sekta ya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour Tanzania, sekta hiyo imeonekana kukua kwa kasi kwa hivi sasa na ongezeko la watalii likitajwa kuongezeka kila iitwapo leo. Juu ya unyeti katika sekta hiyo adhimu ya utalii, mamlaka ya uhifadhi ya Ngorongoro NCAA imewakutanisha wadau wa utalii na lengo likiwa ni kujadili namna bora ya utoaji wa huduma kwa watalii hususan mkoani Arusha ambapo inafahamika kuwa ni kitovu cha utalii nchini Tanzania.
Kwanza tujadili na kupeana mapendekezo ambayo nyinyi kama wadau mnadhani sisi kama Ngorongoro tunatakiwa tuyasikie, kwa sababu msipotuambia ukweli hatutaweza kufanya kwa usahihi. Kwa hiyo natamani sana kikao hiki kikawe fully participatory kwenu na sisi.
Tumeshaongea sana, ni vizuri sasa tukajiandaa kwa ujio wa wageni wengi zaidi, kwa sababu idadi ya wageni ambao tumeipata kwa kipindi cha tangu mama amalize kutangaza Royal Tour mpaka sasa hivi imekuwa mara mbili au mara tatu ya ile idadi ambayo tumekuwa tunaizoea kuipata siku zote.
Na ili kutatua changamoto ya ucheleweshwaji wa huduma kwa watalii, naibu kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya uhifadhi ya Ngorongoro NCAA Dr. Christopher Timbuka anachukua nafasi hii kuwasihi wadau wa utalii kuweza kutumia mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kufanya usajili kwa watalii pindi wanapotaka kuingia katika hifadhi hiyo.
Kwa sasa tunaboresha, tunaongeza madirisha kwa ajili ya huduma kwa wageni na pia tunaweka mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kurejista au kuandikisha wageni wanaoingia katika eneo la Ngorongoro. Na pia kwa wao tulikuwa tunawakumbusha kwamba kwa sababu sasa tumeingia katika mifumo ya kidigitali, basi wanatakiwa na wao wafanye usajili na kufanya malipo kabla hawajafika katika eneo la Ngorongoro, ili wanapokuwa katika eneo la geti basi ni moja kwa moja ni kufanya ule usajili wa mwisho, ukaguzi na kuweza kuingia. Hii itasaidia kuokoa muda kwa wale wanaoingia katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Mpaka kufikia mwaka 2025, malengo ya serikali katika sekta hii ya utalii ni kuwa na idadi ya watalii milioni 5. Je, katika vikao kama hivi ni moja ya mikakati ambayo itasaidia kuboresha huduma bora ya utalii na kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia malengo hayo ya serikali? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.